Okay, my friends, good evening, good afternoon. Yes. Nadhani unanisikiza vizuri. Nimekasirika. Ukiniona nimekuja hivi, hiyo inamaanisha nimekasirika. Sijakasirika hivi hivi, lakini nimekasirika zaidi. Mimi nilipenda Obina zaidi na nimekubali Obina ni Mjaluo. Na Jaluo umejua Jaluo ni jeuri. Mtu ambaye anaonyesha wealth zake online, huyu ni maskini. Kama unajionyesha unatangaza pesa zako online, wewe ni maskini. Rich people doesn't announce their properties or what they have, what they can do. Allow to make it worse, when Goliath Bungoma alikuja kwako, you really ulimadharau huyo mwanaume ina maana hata mimi sikuwa na furahia kabisa. Wale wanaweza kufuatilia Obina vizuri. Oh, Goliath wa Bungoma alienda kwake pale kuomba kazi, alimwambia arudi nyumbani apande mahindi. Na saa hii I fail to understand. Umepata mtu amekosana tu na girlfriend yake kidogo hivi na amekosana juu wewe umeshaingililia, sijui utamfanyia nini, sijui atafanya nini, utamrentezea nyumba, sijui utampea one bedroom, sijui utamnunulia sijui vyombo, sijui. Kwani lazima ukuje online utuambie? Must you come online utuambie vitu ambavyo utafanyia huyu msichana? Now to make it worse, msichana ni boy girlfriend ya someone. Wa keke ni sijui ni keke, sijui ni keke and smile. Where you are, you Obina, where you are very stupid. Kuingililia relationship ya watu wawili na umeingia na ukaharibu. It's not good. Nimenakurudia bro, mwenye anatangaza kitu ambayo ako nayo online. Nilikwambia being famous is very expensive. Being famous is very expensive. Wanaharibia wasanii jina. Watu wanasemanga wasanii ni malaya. Watu wanasemanga wasanii ni malaya, but sio hivyo. It depend venye umelelewa na venye mahali umeishi na venye environment umeishi ndio inakuweka kuwe umalaya. Alafu huyo msichana sasa anaanza kufurahia, ya gari, pumbavu. Siku moja mtakula ile kile kitamkula nyinyi. Ukipenda vitu vya free, watu hutaki kufanya kazi, unataka kupewa, unataka hata upewe. Siku yake ikifika utajua haujui. Wacha nikwambie story nyingine hapa, the real story. Before I really pity this lady. Unajiitwa Keke Zulu. I really pity you. You are very stupid. Number one, wewe ni mwana msichana gani amezoea kupewa? Dunia siku hizi pia unaweka mdomo mkono hivi upewe, upewe. Enda Amerika kama unataka kupewa pewa. Enda onyeshe wasungu matako yako huko ndio upewe vitu unataka bure. Lakini hapa Afrika you must work hard. Wanaume wewe nyinyi, nawaambia nyinyi, nawaambia nyinyi, nawaambia nyinyi, don't waste your money or energy on sex. Biblia imeandika vizuri. Sasa sijui unatuambia hiyo kitu ili tukasirike, ama ulikuwa unatuambia unaambia huyo boyfriend wa Keke ili alie, ama ulikuwa unaambia ili afanye nini? Kuki.
Kuja, si ungempigia simu ambie tu mimi nitakufanyia hii na ile bila kusema online. Sasa unasema ile kazi, mimi naweza kutafuta nipige bunduki kofi. Mimi ningekuwa huyu kijana, wewe nakukuwa nakuua bro, nakuua. Mimi ningekuwa huyu kijana nakuua. Atakuja online alafu msichana pia amependa vitu za bure, anatoa hizo meno zake na kama meno ya ngiri. Nilikuwa nataka kusema story nyingine hapa ya msichana mwingine. This is a real story, sio false. This is a beautiful girl, alikuwa na watoto watatu. Yeah, watoto watatu, wanaume wawili, msichana moja. Na huyu mtu, hao watoto walikuwa naishi na soso yao, na huyu msichana alikuwa amerent kwa nyumba yake. Sasa hii si story ya jaba, hii this is real story. Nataka unisikize kwa makini. Sasa huyu msichana alikuwa anatembea, ni msichana mrembo kabisa, ningekuonyesha hiyo picha lakini I don't want to expose her. Msichana mrembo kabisa. Alitembea pale market, akaona mwenye gari, gari Land Cruiser, gari ya black, yani ukiwa ndani huwezi onekana. Hiyo ni black. Na huyu jamaa is a rich person, alikuwa ndani ya alikuwa anaendesha na ako peke yake kwa hiyo gari. Sasa ilikuwa tu hapo Kitengela. This is a real story, my friend. This is story ya bangi. Sasa huyu jamaa akapiga all kwa, ya, akapiga huyu msichana all tit, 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 mara tatu. Huyu msichana akaenda, "Excuse me." Huyu jamaa akamwambia, "Excuse me, excuse me." Yeah, msichana akaenda. Nataka unisikize, alafu niambie hapa, hao wanapenda vitu za bure tunawafanya nini? Huyu msichana akaenda. Nimejua tu mwanaume na mdomo tamu. Mwanamke, unajua mwanamke ni rahisi kuconfess sana. Na mconfess siku moja tu. Kwa sababu ni kiumbe dhaifu, inasemanga hivyo. Haya, wakaambia huyu msichana, oh, sasa mimi nakaa kule, nataka mfanye kazi, lakini hata kama sio mfanye kazi, leo nataka tu mtu ambaye anaweza nipikia tu. Ukinipikia mimi nitakupea 5000. Hey, venye yule msichana alitoka kuuza kuni. Yeye alitoka kuuza kuni na makaa. Akanunua menadisi moja na ile unga ya mobile, anapeleka soso yake afanye nini? Apikie watoto wake. Si huyu msichana amesikia 5000. Hey, msichana ameingia kwa gari. Chwa! Chwa! Mwanaume akafanya nini? Akafunga kioo. Iti, iti, ke, twende nalo. Hey, watu wanatwende, watu wanakwenda, wanaenda, wanaenda, wamepita Machakos, wanaenda, wanaenda, wameshika hiyo barabara, wanakuja, wanakuja, wanaenda, wameingia Kitengela, wanasonga mbele, wanaenda, wameenda. Yaani huyu jamaa alijenga mahali hata hakuna majirani. Sasa mzee anamwambia, "Ai, tulikuwa hatufiki." Hadi tukawacha ili rough road, Lamu road. Wakageuka rough road. Wameenda, wameenda, wakapiga kona. Hadi huyu jamaa alijenga nyumba, hakuna hata boma. Akamuuliza sana, anamuuliza, na huu ni mbali aje? Sasa huyu msichana unajua amekuja tu ametuambia sasa hiyo story. Hadi tulifanya bidii. Kuna wakati nilienda Nairobi, nadhani unaweza fikiria hiyo siku. I was following up that case. Tukaenda. Na tukaenda, wakaenda. Hadi wakafika pale boma. Wakawe jamaa akapaka gari yake, kuna nyumba nzuri. Akapaka gari yake pale, pap. Hii story ni ya wale wasichana wana fall haraka haraka kama punda. Wana fall kama kuku. Jogoo imekuja tu karibu na kuku mke shihen hivi. Ameanza kupiga magoti chini, nataka wekewe. Wasichana una fall haraka aje? Are you mad? Ati kwa sababu unapitia shida. Hey, shida, hey. Better you struggle but don't like cheap things. Huyu jamaa kapaka gari yake, toka kaingia kwa nyumba. Immediately ameingia kwa nyumba, huyu jamaa kalock mlango. Krr, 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 pak, ta, tum, teng, tum, tum, teng, hey. Msichana akasema, hey. Huyu msichana anaanza ku, msichana mrembo bwana, anakaa kama alikuwa anakaa msichana kama wale wasichana wa Burundi. Si unajua wale wasichana wa Burundi. It's a Burundian. Omera. Haya, mwanaume akaenda kwa kitanda.
Akaambia yule msichana, niende hapo kwa kitchen, ako na kitchen, ako na safi, nyumba safi. Muhimu sana alichukua picha ya hiyo nyumba. Haya, ingia hapo kwa kitchen, hapo kwa fridge, unipikie chakula nzuri. Lakini kitu ambao utaona hapo kwa fridge, usistuke. Usistuke. Remember yule msichana aliambiwa kupika tu atapewa 5000. Na hata yule jamaa alimwambia hata nitakuongeza 4 ukuwe 9000. Msichana akisikia hivyo, matako imeanza kulia mbwata hivi, matako inaenda hivi. Apata amepata mwanaume ambaye atamlinda vizuri. Haya. Eh? Mwanaume ameenda kuoga. Huyu msichana ameenda kwa fridge kuchukua chakula. Akafungua tu hivi, wa! Pale juu inakuwa na ice pale juu. Akapata tu watoto wachanga. Wamekatwa kipieces, kipieces, kipieces. Wakawekwa hapo kwa fridge. Watoto wachanga wachanga. Wakawekwa hapo kwa fridge. Haya. Msichana amestuka. Na alishaambiwa asistuke. Haya, huyu msichana yeye akatoa, akachemuza maji, akaweka. Na ujue binadamu, kupiga binadamu si kama unapika kuku. Binadamu maji iishi kwa mwili yake. Akakata kitunguu, akakata tomato, akakaranga, akapika. Ameulizwa unataka na nini? Atataka na sima. Sima na mtoto mchanga umepika. Msichana amepika, amemaliza, ameleta pa chakula kwa meza. Yeah. Huyu msichana anapika, anapika na anataka kutapika, anapika na anataka kutapika. Akapeleka, remember mlango imefungwa na hata ukipiga nduru hakuna mwenye atakusikia. Boma iko peke yake katikati ya yani katika, yani mbali, iko mbali, interior, yani mbali. Unajua huku nini? Unajua kule, how do you call it? Ay, nimesahau hiyo hapo kidogo. Hapa inaitwa aje? Kitengela. Na huku unajua Kitengela na kuna msituni msituni mingi. Haya. Akaambiwa lazima uonje hii chakula juu sijui kama unaweza niroga. Msichana akamwambia, na kuroga aje na niko kwa nyumba yako? Kula, onja hii supu na uonje hii nyama. Akaambia hivyo. Wale wanafall na pesa hawayuni, wale wanafall na vitu cheap cheap. Better you work hard and you achieve what you can than falling in love with someone who has money, ujue amepata aje. Yani umefall tu. Wewe ni mpumbavu, umefall tu kwa sababu unahangaika, umefall tu. Msichana alifosiwa, yule jamaa mwenye alifunga towel hivi. Akamwambia kula, akaruka kwa shingo ya huyu msichana. Ameruka kwa shingo, akanyonga msichana, akalazimisha huyu msichana akachukua nyama moja ya mtoto akakula. Hey! Akakunywa supu, akameza, akamaliza. Alafu huyu mwanaume anaambia sasa tuende kitanda. Kwa sababu wameenda kule kitanda, wakafanya mambo yao. Ha? Sasa hajampea pesa, anamwambia si wewe enda. Akafunga mlango, akaopen mlango. Wewe enda na pesa yangu nitakugonga. Akaambia huyu msichana nitakugonga. Toka kule kwa gate uende. Huyu msichana ametoka. Fika pale alipark gari. Na anaona huyu mwanaume anamfuata polepole. Ndi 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 ndi. Hey! Akamwambia leta namba yako ya simu. Remember ni jioni saa 11. Na remember alikuja na yeye mbali na kuna boma ingine karibu hapo. Msichana mrembo. Ndi ndi akamtuma 3000. 3000. Remember ya kwanza alisema 5000. Tena akasema kitu ambayo ilimake huyu msichana akuwa confused kabisa. Akaambia huyu msichana nitakuongeza 5. That's what make that girl achange akili sana. Nikakuongeza 4, sasa 9. Out of 9 akampea 3. Akamwambia enda.
Nataka kukuona. Hey, si msichana ametembea, ametembea, ametembea. Sasa makosa huyu msichana hakufanya, hakuenda kuripoti hii kitu kwa police station. Amekuja tu in one week ndio ameenda kuripoti. Sasa hii kesi ilikuwa inafuatilia na DCI mwingine hapo hapo Machakos, ndio tukapatana na yeye, ametueleza story yote venye imekuwa. Sasa kutokea hapo mimi nikachomoka, nikarudi, nikaachilia hiyo kesi inaendelea. Yule msichana alijaribu kutapika na IPTP kitu umesa meza imeenda kwa mkundu yako, utatapika aje? Alimeza imeenda kwa mkundu, utatapika aje? So hiyo story inatufundisha wale wasichana wa shamba juu hataki kufanya kazi kwa bidii, wale wana fall tu na kila kitu, yeye kwa nguruwe imepita amefall nayo. Siku moja mtapatana na ile kitu hamujaiona. Huyu msichana alisema beta uze ile maka yake ama mkuni yake than kufall na watu hovyo hovyo, ku accept vitu hovyo hovyo. Hii story iende keke, anasema sio Obina ulinunua gari, Obina acha ujinga. Come on for oxygen.